Peace. Mawazo chachu, mawazo hasira, mawazo kufoka, mawazo wasiwasi, mawazo wivu, mawazo tamaha, mawazo uhalifu, mawazo kutoridhika. Inawezekana unaishi maisha ambayo mawazo yako yako hivyo, mawazo hasi, mawazo ambayo hayatafuti furaha na hayajengi furaha. Ni mawazo ambayo muda wote yanachokonoa chokonoa maumivu kwa watu. Inawezekana mawazo hayo yanaishi na kutoridhika, yaani fikra yako hairidhiki, hata upate vitu vyenye thamani mbalimbali hauridhiki, hata utendewe nini hauridhiki. Inawezekana unaishi na mawazo ambayo hayatulii, yanatangatanga, yanarukaruka, yanakuyumbisha yumbisha, hayakupi utulivu ukaweza kuconcentrate na project zako ama kazi ama shughuli unazozifanya ukaweza kufocus nazo. Inawezekana mawazo yako pia yamejaa hofu na wasiwasi kila wakati. Kila wakati unakuwa na hofu kwa vitu vidogo vidogo, una hofu, vitu vikubwa una hofu sana, na unakuwa na hofu na wasiwasi kwa muda mrefu. Muda mrefu unakuwa na hofu na wasiwasi. Muda mrefu unakuwa na mawazo ya kuudhi tu, kuumiza, kukera. Muda mrefu mawazo yako yanakuwa ni ya kuona kushindwa, kuona kuharibu, kuona kutapanya, kuona ubaya na uhasi katika kila jambo. Wengi tunaishi kwenye hayo mawazo ambayo ni mateso makubwa sana kwenye mwili wa hisia na mwili wa kiroho. Yawezekana kwenye huu mwili wa nyama hauoni mateso na maumivu makubwa yatokanayo na aina hiyo ya mawazo, lakini mwili wa kihisia unaumia, kwa sababu mwili wa kihisia unaratibiwa na mwili wa kifikra, na mwili wa kifikra pamoja na wa kihisia pamoja na huu mwili wa nyama ndio vinaenda kuratibu ama kuunda mwili wa kiroho. Kwa hiyo mwili wa kihisia na mwili wa kiroho kunakuwa na maumivu makubwa sana, kunakuwa na mateso magumu sana, kunakuwa na maisha yenye maumivu, mateso, kukosa raha, kukosa furaha na hata kukosa maana ya kuishi maisha yenyewe. Na kushauri ufanye meditation, uongeze ufahamu juu ya aina ya fikra ulizonazo, na kupitia meditation na ufahamu wake unaongezeka, utaanza kuwa dereva wa kuratibu, kuongoza ama kuendesha haya mawazo, kuyatoa kwenye barabara la maumivu, la chuki, la kutoridhika, la rushwa, tamaa na kadhalika, na kurudisha usukani wa mawazo yako kwenye barabara iendayo kwa furaha, amani, utulivu, msamaha na kuridhika na kadhalika. Meditation imeonyesha kusaidia sana kujenga afya timamu ya fikra, afya timamu ya hisia, mwili na roho zetu.